Jengo lile sasa, azma yenu ya kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Kisarawe wanapata afya nzuri, licha ya kutoa ambulance, licha ya kufanya kazi kubwa kule Maneromango, kule Mzenga na maeneo mengine ambayo mmeendelea kuifanya, licha ya kupromoti wale watu wa huduma ya afya, kupatia mafunzo ya kawaida, ya kuwapatia maarifa. Sasa mmefanya connection. Mgonjwa hapa akija atafika katika wodi nzuri, atahudumiwa vizuri. Nimetembelea pale siku zile wakati kabla jengo leo tunaenda kulizindua, maeneo mmeyapanga ya hapa mtoto njiti mpaka atakaa wapi atakaa. Jamani, hongereni, hawa watu wamefanya kazi kubwa sana. Na hili ajenda ya mama ya sasa, Mama Samia Suluhu Hassan, vijana wanasema mama anaupiga mwingi, nyie mnaona anavyohangaika na matatizo ya Watanzania. Wadau kama hivi wanavyojitokeza kuisaidia juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunawashukuru sana wadau wetu. Pelekeni salamu kwa balozi wa Korea.
Naitwa Libamba Sobo, mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Nashukuru kwa upekee sana kwa shirika hili la KUFII, lakini pia kwa wadau wetu wa ISO kwa kutuletea vifaa hivi. Kama tulivyokuwa tunazungumza katika taarifa zetu kwamba hospitali ya wilaya ya Kisarawe na wilaya ya Kisarawe kwa ujumla tunazidiwa sana na wagonjwa wanaotoka maeneo ya karibu. Hivyo tulikuwa na changamoto ya wodi za wagonjwa na idadi ya wagonjwa wanaofika katika wodi zetu. Maana yake idadi ya wagonjwa walikuwa ni wengi kulinganisha na majengo tulikuwa nayo. Kwa kujengewa jengo hili jipya, naamini wagonjwa wazazi ya sasa na watoto watapata huduma katika mazingira mazuri sana, kwa sababu tumepata jengo kubwa na jengo ambalo ni bora na ubora mkubwa.
Naitwa Dr. Nyasatu Mwendwa, ni afisa mradi kutoka taasisi ya serikali ya Kikorea inaitwa Korea Foundation for International Healthcare. Tunashukuru kwa sababu mradi huu sisi si watekelezaji, kwa maana kuanzia ujenzi sisi tumeleta pesa, uchoraji wa ramani na kila kitu wamefanya wahusika. Kwa maana hiyo tunaamini wana umiliki wao, ambapo itakuwa rahisi kwa wao kufanyia matunzo ipasavyo kutokana na viwango vya jengo lenyewe. Sana sana pia tunapenda litumike ipasavyo, maana kuna mahali unaweza ukakuta mmejenga ndio jengo la upasuaji lakini hawafanyi tena upasuaji. Tunaamini sasa, na ndio maana pamoja na jengo kuna vifaa vitanunuliwa kwa bajeti tu ya mwaka huu ni milioni 70 kwa ajili ya vifaa vitawekwa humu ili lianze kutumika upesi. Tayari watu wa huduma wana mafunzo, tunaamini halitalala.
Kwa jina naitwa Dr. Yasinta Silvanus Lugira, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ni kweli tulikuwa tunapata changamoto, na kama ulivyoona leo tumekabidhiwa vifaa mbalimbali. Hii unayoiona hii ni incubator, hii ni kwa ajili ya kuweka watoto wale ambao ni njiti, wale waliozaliwa kabla ya umri wa kufika, wale ambao saa nyingine wanahitaji tuwaweke humu kwa ajili ya uangalizi, ikiwemo ni pamoja na joto na ukuaji. Lakini kifaa kama hiki tulikuwa hatuna, kwa hiyo tulilazimika watoto wa umri huo kuwapeleka Muhimbili. Lakini changamoto tulikuwa tunaipata pia, watoto ambao ni njiti wana changamoto ya kupumua. Kwa hiyo wakati wa kusafiri mara nyingi tumekuwa tukipoteza watoto njiani. Lakini sasa kuanzia leo na kuendelea, ina maana watoto tutakuwa tukiwapata hatutawapeleka tena Muhimbili au Tumbi au sehemu nyingine, tutakuwa tunawahudumia sisi wenyewe.
Naitwa Sinasudi Hamza, mimi ni mkazi wa hapa hapa Kisarawe. Nimejifungua juzi operation. Tunashukuru kwa majengo haya, tunashukuru kwa vifaa, huduma zimeboreshwa, huduma zinakwenda vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Maendeleo sio mabaya, maendeleo mazuri mpaka hapa tulipofikia.
Naitwa Habiba Sultani. Mimi nashukuru kwa kweli, tumehudumiwa vizuri mpaka hapa tulipofikia, tunashukuru Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.